Ya kusema Yawe wewe unastahili, na nimpongeze kila mmoja wenu ambaye ameamka asubuhi na kuwahi kwenye ibada yetu ya asubuhi. Ni tabia nzuri unapomwahi Mungu. Unaweza kudhani mambo ya kawaida, lakini ndipo watu wa imani walipofanya. Imani inajengwa hapo. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Na asubuhi ya leo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ninaomba tupate baadhi ya wimbo kwa ajili ya kumshukuru Mungu asubuhi ya leo, na baadaye tutaendelea na Zaburi. Naomba tupate wimbo wa Msalabani pa Mwokozi. Ni tenzi namba ngapi? 77. Alafu tutakuwa tukiendelea pamoja. Kwa naomba tuimbe tenzi namba 77. Musa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna nyimbo ukisikia unajua aliyekuwa anaimba alikuwa anawaza nini. Haleluya. Tunamshukuru Baba kwa kipawa na neema hizi zote asubuhi ya leo kutupeleka mbele za Bwana. Katika Biblia hii Musa aliimba nyimbo tatu, na moja kati ya wimbo ambao aliimba Musa ni Zaburi ya 90. Zaburi ya 90 sio ya Daudi. Nataka tujue ili ujue mazingira gani alikuwa anasoma hii Zaburi. Kwa Zaburi ya 90 ni wimbo wa Musa. Aliimba kule kwenye Kutoka, akaimba pia katika Kumbukumbu ya Torati. Kwa kuna nyimbo zake tatu zimewekwa. Sasa moja kati ya wimbo au utenzi alioimba ndio ambao tutasoma leo. Kwa unapokuwa unasoma utamuelewa ni safari ya kutoka nchi ya Misri kuelekea wapi? Kanaani. Kwa hiyo ina maana kuna mambo mengi alikuwa anayaona. Na ndio safari kati, anasema Biblia inasema kwamba ile safari ya Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa ni kivuli, sio leo. Yaani ndio safari yetu ya uhalisia. Wale wa Nefili, wa Moabi na makabila mbalimbali walikuwa wanapigana nao Musa. Kwa leo sisi kwetu manake ni shetani na majeshi yake. Kwa unatakiwa tu uelewe reflection kwamba Musa alikuwa katika mazingira gani. Kwa tunaposoma endelea kutafakari moyoni mwako na kujua kwamba ilikuwa ni safari ndefu, lakini Musa alionyesha uaminifu wa Mungu. Zaburi ya 90 anasema pamoja tusome kupokezana. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni kwako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipua na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni tabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Na nani aujuaye uwezo wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako. Utushibishe asubuhi na fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zote zetu. Utufurahishe kwa kadri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliona mabaya. Matendo yako yanaonekana kwa mtumishi wako, na adhama yako kwa watoto wako. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi za mikono yetu utufanyie thabiti. Maana kazi za mikono yetu, naam kazi za mikono yetu uthibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Tunaweza kutafakari na kukaa katika moyo wa Musa akiongozwa na Roho Mtakatifu na kugundua mambo makubwa matano ambayo ni ya msingi. La kwanza, Mungu hana mpaka. Anasema Mungu miaka 1000, yaani wewe miaka yako ya kuishi 1000 ni kama jana. Maana yake nini? Miaka yetu ni michache sana. Tunatamba sana. Lakini mara nyingi tunapoenda kwenye misiba tunaona unavyotia mtu kwenye udongo, unaelewa maana ya maisha ya mwanadamu. Sio mengi sana, yamejaa tabu, Mapambano na huzuni nyingi. Lakini Musa anajaribu kutengeneza kesi na Mungu. Analeta hoja kwamba sasa Mungu, miaka yetu sio mingi sana. Tukiwa sana tumefika miaka mingapi? Tukizidi sana miaka mingapi? 70. Na tukipata kabonus kidogo inakuwa mingapi? 80. Unaweza kuelewa. Ndio maana kuna wakati tulikuwa tunaongea naye nikamwambia Bwana, ikifika 80 mimi natamani kama Bwana akinipa neema nifanye nini? Nipumzike. Mpaka 90. Nikamwambia unajua kuanzia 80 kwenda 90 pale. Kaangalia wazee wa miaka hiyo, kwanza kumbukumbu zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mateso na tabu. Kwa sababu baada ya hapo ni kama unaanza kupoteza nusu ya uwezo wako. Kidogo unakuwa tofauti. Kwa sio mingi sana. Na ndio maana hata katika projection kama naongea na watu fulani nikamwambia mimi nafikiri baada ya miaka kama 25 imebaki kama Mungu atanipa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye najua kuna vijana wadogo wataendelea na huduma. Najua kuna watu wataendelea na kazi hii. Kazi yangu itakuwa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijijua, anasema tufundishe kufanya nini? Kuhesabu. Lazima ujijue umekula mingapi. Mama anapenda kusema umeshakula cha kwako. Haleluya. Umekula mingapi? Imebaki mingapi? Sasa hiyo iliyobaki ukijua kuhesabu utamwomba Mungu kwa ajili ya mambo unataka Mungu akusaidie. Ndio maana Daudi akasema, Bwana nakuomba unisaidie nione wema wako katika nchi ya walio hai. Sasa kama ukija kwa maombi yako Mungu akajibu wakati umeshalala kaburini ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema ya kujua na kuhesabu miaka yako. Hilo jambo la pili la msingi sana. Yaani lazima ujue siku zako. Leo ukipita una siku nyingine ngapi? Ukizidisha ni siku 632,000 miaka yote ya kuishi. Sasa wengine tumeshakula zaidi ya 400,000, zimebaki 100,000 na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wamekula labda 300,000. Ni siku chache. Yaani siku kama leo kuiona tena zimebaki 600,000 tu. Yaani toka umezaliwa mpaka unalala miaka 80. Sio nyingi sana. Ni chache mno na zinahesabika. Sasa ina maana ni lazima ujifunze unahesabu vipi siku. Na wakati utakuwa kijana, asikudanganye mtu. Kuna wakati utakuwa unang'aa, unaonekana wa maana, kuna siku utakuwa mzee na kuna siku utapinda mgongo. Hiyo lazima utambue ipo. Kwa hiyo ni wakati tu kama Yesu atakuwa hajarudi, ni lazima uwe na akili ya kuwaza mbali. Na unapokuwa unanegotiate na Mungu, unakuja kwenye maombi asubuhi, kuna mambo ndio maana nakwambia wewe unaandika miaka 5 hii Mungu anisaidie haya, miaka 3 hii Mungu anisaidie haya, ili utembee na Mungu ukizihesabu siku zako. Siku sio za kudumu. Hizi siku zinakimbia kama upepo. Na mara unashangaa, na ukitaka kuona wale ambao wana watoto, unashangaa mtoto amezaliwa, ghafla mtu mzima, mara amemaliza sekondari, mara yuko chuo. Na hapo hujui kama miaka yako pia inafanya nini? Inatoweka. Anasema kama majani. Na ukijua hilo utateka akili. Hutapenda kupoteza siku hata moja. Na utaithaminisha kila siku na kuomba Mungu nisaidie katika wema wako, kwa sababu hatua ya kwanza katika maisha yetu kwa ajili ya mafanikio ni maombi. Ndio maana nakwambia uwe makini unaomba nini. Usio unaomba kwa tu leo unaomba hiki, kesho unaomba hiki, kesho kutwa huko hapo unaomba hiki, unaomba hiki kwa ajili ya uzima. Mungu nipe, Mungu ashakupa uzima. Angalia mambo ya msingi kwenye maisha yako. Na ndio maana katika maombi ya asubuhi hapa tunakuwa na maombi binafsi. Sasa pale kwa sehemu ya kutia akili. Haiwezekani ukawa na maombi binafsi miezi mitatu ikapita hujapata majibu. Lazima ubadilishe gia. Sema sasa hamna kula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ugali na maharage kwa heri. Kwa sababu siku zako sio nyingi. Sasa kama maombi hayajibiwi maana yake nini? Maana yake kuna vitu natakiwa viweke sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kwenda navyo, kwa sababu miaka yako ya kufaidi sio mingi. Musa anasema sehemu ya mwisho la 4. Tunaweza kuongea mpaka asubuhi. Anasema Mungu, tunaomba utufurahishe kadri ya miaka uliyofanya nini? Uliyotutesa. Kuna miaka ya mateso, maisha ya shida. Anasema kama vile tumepata mateso, Baba tusaidie tena tuweze kuenjoy. Hamna mwanadamu apendi. Mungu anasema nitakupa raha nafsini mwako. Asikudanganye mtu. Yesu alishateseka, wewe unateseka kwa ajili ya nini? Haleluya. Basi tuinuke tumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Baba, asante kwa ajili ya ufahamu huu, maarifa haya, maneno haya. Tusaidie katika jina la Yesu. Mungu wetu, wewe unastahili. Hakuna kama wewe. Unastahili kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Unastahili wewe Bwana.
Unastahili,
Unastahili Baba.
unastahili,
Orabo shemekalino mahosa. Asante kwa ajili ya siku ya leo.
unastahili
Anayezaa tasa, wala anayekufa kabla umri wake. Fanya neema Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Naomba tuketi asubuhi ya leo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Somo ambalo tutakuwa tunaliangalia ni Baba, timiliza ulichoniahidi, au ondoa mateso katika maisha yangu. Baba, timiliza ulichoniahidi, au ondoa mateso katika maisha yangu. Na kwa kuanza, ninatamani tuangalie lile somo ambalo Bwana Yesu akati anaondoka duniani, mtu mmoja ambaye alimtokea, mnamjua alikuwa anaitwa nani? Alimtokea Petro, lakini Petro hakumuona. Sijui kama unajua kwamba huyu Petro hakumuona Yesu. Ila mtu mmoja ambaye alimuona Yesu katika Biblia tunamuona alikuwa ni Stefano. Akamuona ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mtu wa pili ambaye alimuona Bwana Yesu alikuwa anaitwa Yohana. Na kuangalia Biblia ni maeneo mengi. Mara nyingi Yesu aliongea kwa sauti kwa watu wake, lakini tunachokiona waziwazi kabisa ni kitabu cha Ufunuo Yohana. Ndio maana kuna watu wanakuambia nilikutana na Yesu nikawa natembea naye, amevaa nguo kanzu yake. Unajua alikuwa amekula pilau kwa wingi na anaweweseka. Bwana Yesu asifiwe. Amechukua picha za Wakatoliki ameingiza kichwani, ameamua kusema habari ambazo sio za sahihi, kwa sababu ukimwangalia Yohana anapoelezea alipomwona Yesu, Yesu hayupo katika mwili huu tena. Huu mwili ulishaondoka. Alipokuwa anapaa kwenda mbinguni, amevaa mwili wa utukufu. Kwa hata alipokuwa anasema Stefano kwamba amemwona Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba, alikuwa anaona katika ulimwengu wa roho, alikuwa ameshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa anaona katika jicho la kiroho. Ndio maana tunakwambia leo nilikuwa asubuhi naongea na Yesu, alikuwa anajaribu kutoa lugha ya picha kwamba alikuwa anaomba asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Na akasikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ipo saa zote, lakini kumuona Yesu yule ambaye alikuja akapigwa msalabani, naomba nikwambie wazi, haipo katika maandiko hiyo picha. Na watu wanakwambia picha nyingi za, kuna watu ambao wamezaliwa ni waongo, lakini pia kuna ndoto. Sawa, na mafunuo mengi sana. Lakini leo nataka kuongea nini? Siongee kuhusu kusema watu wamemuona Yesu au hawajamuona Yesu, hayanihusu na wala hayakuhusu wewe. Ila naongea kuhusu somo ambalo linaitwa Mungu timiliza ahadi zako juu ya maisha yangu, au niondolee mateso. Tunataka kuangalia wewe ni mtu wa aina gani? Yaani wewe hapo Mungu alikufanya kuwa nani? Yesu Kristo mwenyewe ni nani? Labda nikuulize swali, mkuu wa wafalme wa dunia anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa wafalme wa dunia anaitwa nani? Anaitwa Yesu Kristo. Toka kitabu cha Mathayo 28:18 akasema mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Yeye anaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Lakini kitabu cha Yohana sura ya kwanza ambayo tutakaa nao leo ameeleza kwa upana zaidi. Sikiliza kwa makini. Anasema ufunuo wa Yesu Kristo, Yohana wa kwanza sura ya kwanza. Ufunuo wa Yesu Kristo, Yohana sura ya kwanza. Ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo aliyoyaona. Eli asomaye na wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati nyakati huu karibu. Yohana kwa makanisa yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele za kiti cha enzi, tena zitokako kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu. Huyo ndio Yesu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye kutuosha dhambi zetu kwa damu yake na kutufanya kuwa ufalme. Kwa sifa za sita, namba 6, natamani ushike mstari. Kama unaupigia mstari upigie mstari. Anasema na kutufanya. Kwa la kwanza, yeye atupendaye ameosha dhambi.
Osha dhambi zetu kwa damu yake. Sura ya 6 mstari wa 6 anasema na kutufanya kuwa ufalme. Wewe ni ufalme, sikiliza, na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yetu, utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Amina. Lakini wewe ni nani? Nini Mungu alichokufanya? Mungu anapokuangalia na kuonaje? Tuangalie zaidi katika kitabu cha Petro wa pili, ameweka vizuri zaidi hicho hicho nilichokisoma katika mstari wa 6. Kwa sababu ukijijua utajua una tatizo gani. Ngoja nikwambie, jana nilikuwa nasoma kitabu cha Luka na nikasoma habari za mwana mpotevu. Alipokuwa amekaa kule kwenye kupotea kwake, siku moja akaamka asubuhi akasema, mimi ni nani? Ambao natamani kila mmoja wetu asubuhi ajiulize swali, mimi ni nani na nikoje? Ni kweli niko hivyo au nakisia? Akajigundua kwamba baba yake ni ana pesa, baba yake ana mali, akasema siwezi kuendelea kukaa kwenye utumwa. Akaamua kuanza safari kwenda kwa baba yake. Kwa maana yangu ni kwamba unajua kuna kitu Yesu alikisema pale, sikiza kwa makini. Alipokuwa anaeleza kuhusu hadithi ya mwana mpotevu, akasema yule mtoto aliporudi nyumbani kwa baba yake, baba yake alipomwona kwa mbali akafanya nini? Akampokea, akamwambia karibu nyumbani. Kaka yake ambaye alikuwa anakaa na baba yake alipoona vile akaanza kuona wivu, chuki. Huyu alipoteza mali, huyu alikuwa mzinzi, mbona Mungu anampendelea? Baba yake alimjibu jibu ambalo nataka ulikumbuke asubuhi ya leo. Akaambia, mwanangu, si uko na mimi siku zote? Umesha kuniomba hizo mali ukakosa? Umesha kuniomba ng'ombe nikasema ukale na ndugu zako ukakosa? Umesha kuomba chakula ukakosa? Yeye alikuwa anakaa na baba yake akawa kama mtumwa na yeye. Kwa akajisahau kwamba baba yake amempa kila kitu, ni mali yake. Mdogo wake ambaye alicheza cheza na uzinzi, kuna mambo mengine, aliporudi akapewa vitu na zawadi na kupokelewa na baba yake kwa furaha. Yesu akaongea kitu kimoja, akasema ni furaha mwenye dhambi mmoja anapo tu. Nataka kusema nini? Leo tumeokoka. Kama hujui nini wewe ni nani na una haki gani, unaweza kuishi kwenye wokovu ukajiendea mpaka ukalala. Nimeongea habari za Zaburi asubuhi, na usijue kwamba kuna mambo umeacha ambayo Mungu amekupa katika maisha yako. Sasa tuangalie Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Anasemaje kuhusu wewe? Anasema, bali wewe ni mzao mteule. Kwa wewe ni mzao mteule, wewe ni mteule. Sikiza kwa makini, pigie mstari huu mstari. Ukuhani wa kifalme, wewe ni kuhani. Ndio maana kila mtu anayeokoka anakuwa mtoto wa Mungu, anakuwa mkuhani, sehemu ya ukuhani. Yesu Kristo ndio kuhani mkuu. Anasema taifa takatifu, wewe ni taifa takatifu. Anasema watu wa miliki ya Mungu. Shetani ana mamlaka ya kuleta magonjwa yake wala maradhi yake kwako, kwa sababu wewe si wa kawaida, wewe ni miliki ya Mungu. Anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu. Kwa mimi ni uzao mteule, mimi ni familia ya kikuhani, mimi ni miliki ya Mungu. Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu, na mimi natembea katika nuru ya Mungu, sibabaishwi, sitishiki, kwa sababu Mungu wangu ndiye baba yangu aliyeumba mbingu na nchi, amenifanya kuwa mtoto wake. Kwa maana hiyo ninatakiwa kufurahia ukuu na uwezo wa Mungu. Anasema kazi yako kubwa ulionao duniani kutangaza fadhili zake yeye, fadhili za Mungu. Kwa Mungu anatakiwa kuendelea kufadhili. Mateso yanatoka wapi? Shida zinatoka wapi? Magonjwa yanatoka wapi? Sio kwa Mungu, ni adui anacheza na akili yako. Lakini leo tunapoenda kuomba, tunaenda kutengua kila aina ya mipango ya adui, kila aina ya mikakati inayofanya usiwe vile ambapo baba yako alitaka uweze kuwa. Angalia alichokisema Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8. Natamani tusome pamoja. Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko, aliyekuwako, atakayekuja. Wakati pale juu amesema kwamba, akasema kwamba kwa yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, Yesu Kristo mfalme. Ndio maana ukienda katika pale mbele, ingawa muda uturuhusu, anaongelea kuhusu kumuona Yesu. Angalia, ndio maana nikwambia kuna kitu alikiona pale. Sikiliza, anasema na mimi Yohana ndugu yenu, mstari wa 9, mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme wa subira ya Yesu Kristo, Na alikuwa katika kisiwa cha Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo, Tiatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara saba vya taa ya dhahabu, na katikati ya vile nilikuwa mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Tutaendelea kusoma na kusoma, lakini unaweza kuelewa alimuona Yesu Kristo, alimuona mwana wa Mungu aliye hai. Na nilipata neema huko nyuma katika maisha yangu kutembelea makanisa ya Efeso, Smirna, Pergamo, Tiatira. Yamefunikwa, yamefunguliwa hapo majuzi tu. Ni vikanisa sio makubwa sana, lakini wakati huo ilikuwa ni kanisa kubwa. Tukatembelea mpaka makanisa ambayo ilikuwa ni moja wa makanisa wakati huo zamani. Watu wa zamani wameweza kufukua na kuona haya mambo. Leo tuna makanisa mengine zaidi, lakini ujumbe wa Yesu Kristo unabaki pale pale. Na anasema kwamba mimi ni Alfa na Omega. Sasa wewe una shida gani ambayo inakusumbua? Huyu Alfa na Omega aliyekuwako, yuko, atakayekuwako, ameshindwa kuitatua. Ni nini kinachokupa shida kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni familia ya kikuhani, wewe ni uzao mteule, wewe ni miliki ya Mungu? Nini kinachokupa shida katika ufalme wa baba yako? Ufalme wa shetani umeangamia, ufalme wa shetani umeangamizwa, na tunajua kwamba Yesu Kristo anarudi na atakuja kutuchukua kwenda nyumbani, lakini ufalme wa adui hapa haupo tena, hana mamlaka tena. Ndio maana ukiona mtu anaanza kuogopa shetani ni mjinga, kwa sababu hajielewi. Lakini wewe umepewa mamlaka juu ya mamlaka zote, wewe ni mtu wa tofauti. Biblia inasema kina Abraham, kina Isaka, kina Yakobo walitamani kuona siku za miaka yetu, siku ambazo watu wa Mungu watatembea kwa mamlaka bila kumwogopa shetani, wakijua ufalme wa Mungu umekuja duniani. Ndio maana Yesu akasema ufalme wa mbinguni tayari uko ndani yenu. Haya mambo ya kuogopa, kusema unaogopa, no, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa tofauti, kwa maana ndani yako umembeba mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Usio katika maneno bali katika uhalisia. Kwa maombi ya leo yana maana kubwa kwa ajili ya kutangua kila kelele za shetani na kujiweka katika nafasi ambayo Mungu ameikusudia kama kanisa. Tusimame. Na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, nikuitapo Bwana unashuka. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa wewe ni mwema, uaminifu wako ni mkuu sana juu yangu na maisha yangu. Ninalibariki jina lako, ninakuabudu Bwana, unastahili. Asubuhi ya leo Baba, ninaomba meno yoyote ya shetani katika eneo lolote la maisha yangu ambapo ananiletea matatizo, ananiletea kelele, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu naamuru meno ya adui, pokea moto, yeyuka, toka, achia maisha yangu, achia uchumi wangu, achia mpenyo wangu katika jina la Yesu. Shindwa milele, achia maisha yangu na usirudi tena katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kama kuna agano lolote la siri kutokana na mimi mwenyewe, maneno ninayoyasema au katika familia yangu na linaathiri maisha yangu, leo katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninavunja maagano kwenye misingi ya maisha yangu. Bomoka, achia roho yangu, Achia mwili wangu, achia nafsi yangu. Maagano tenguka leo katika jina la Yesu. Maagano yoyote ambayo nimeyafanya kwa kujua au kutokujua, kwa kusema au kwa kunena, kwa kutamka au kwa kusikia, ninayabomoa leo, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya uwekezaji wa laana juu ya hatima yangu leo, kwa sababu ya ufahamu huu, leo kwa sababu ya maarifa haya, ninafuta uwekezaji wa adui katika eneo lolote la hatima yangu. Ewe magonjwa, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ng'oka mwilini mwangu, ng'oka kwenye viungo vyangu, toka kwenye damu yangu, toka kwenye akili yangu, toka kwenye ufahamu wangu, achia maisha yangu, mimi sio sehemu yako, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya kufuri la uchawi, aina lolote ya kufuri ambayo limeshika maisha yangu kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya uharibifu, kwa ajili ya uchafu, ninaamuru leo, ewe kufuri la adui, bomoka, sambaratika, achia uchumi wangu, achia afya yangu, achia watoto wangu, achia familia yangu, toka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mapatano, aina yoyote ya makubaliano na jua na mwezi na nyota juu ya maisha yangu, kinyume cha maisha yangu, ewe jua, kwa jina la Yesu na kuamuru ukawe baraka kwangu na sio laana, ukawe ni heshima kwangu na sio aibu, katika jina la Yesu. Ewe mwezi, na kuamuru leo ukawe baraka kwangu, ukawe heshima kwangu, katika jina la Yesu. Ewe ardhi, na kuamuru leo ukawe baraka kwangu, ukawe heshima kwangu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya programu za kuzimu katika jua, katika mwezi, katika nyota, katika ardhi, ninazifuta leo, ninazitengua. Achia maisha yangu, shindwa milele. Baba, napotembea kwenye ardhi nachukua umiliki, maana ni mali yangu, ni mali ya baba yangu, wewe ni baba yangu. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu, kwa maana uko pamoja nami. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Yesu Kristo mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, uliyeko, uliyekuwako na utakayekuwako milele, ninakuhimidi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba agano lolote kinyume cha maisha yangu katika maji, ewe agano, vunjika, tenguka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba njama zozote za kimwili au za kiroho, njama zozote za kimwili au za kiroho, njama za wachawi na washirikina kinyume cha maisha yangu, leo ninaamuru, ewe njama, umbuka, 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 kufa leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, roho yoyote ya kudumaa, kudumaa kiafya, kudumaa kiuchumi, kudumaa kiakili, kudumaa kiroho, ninakuamuru leo, angamia, toka mbele yangu. Baba, naomba roho ya kukua kiroho, roho ya kukujua wewe zaidi, roho ya kutembea na wewe katika jina la Yesu. Kila kizuizi ambazo adui amesema sitavuka hapa, ninaamuru ewe kizuizi, sikia sauti ya Bwana, tenguka leo, aibika leo, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba mtu yoyote ambaye amebeba uchawi, amebeba vipete vya uchawi, amebeba chungu cha kichawi, amekubali kuweza kunifanyia jambo baya, mchawi yoyote, mganga wa kienyeji ambaye amepokea hela ili alifanyie mabaya mimi, ewe mganga, ewe mchawi, kufa leo, achia maisha yangu, achia familia yangu, achia roho yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ya giza ambayo inatembea kinyume cha hatima yangu, Ewe nguvu ya giza, sikia sauti ya Bwana. Moto wa Mungu juu yako, angamia leo. Achia maisha yangu, achia biashara yangu, achia akili zangu, achia mwili wangu, toka, toka, shindwa milele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru maana wewe ni mwema, kwa jina la Yesu. Hebu omba maombi yako binafsi sasa, endelea kuomba, mwambie, ongea na baba yako, mwambie Baba kuhusu kile ambacho unataka kifanye, mwambie Baba kuhusu kile ambacho Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Ongea na Mungu wako katika jina la Yesu. Baba, sisi wanao tunakuabudu, mbele zako tunainama. Rabosekerebosh mekariebrohosh ekaraboza kariebrohosh ekerebaz